Governor Isaac Ruto has just joined the opposition coalition CORD in pushing for the disbandment of the IEBC. The governor, who had joined CORD leader Raila Odinga and his co-principal Kalonzo Musyoka in a rite of passage ceremony for Masaai Morans at Kimalat in Isinya, Kajiado County, criticized the ruling Jubilee coalition for not heeding CORD's calls to join in the reforms of the IEBC ahead of next year's general elections. The same sentiments were echoed by the CORD co-principals, who said they are pushing on the ejecting of the IEBC commissioners before embarking on a revival of their Okoa Kenya refurendum push.
Tunaelekea wapi kama Kenya? The constitution we passed in 2010 talked a lot about being responsive to the needs of the people, about public participation. Sasa tunasikia watu wengi hawana imani na IEBC, na sisi tunasema hiyo IEBC itakaa. Sasa hiyo ni kusema nini? Hii nchi ni yako? Kwani is this country yours? I thought this country belongs to all of us, ama namna gani? If this country belongs to all of us, let us listen to one another. Even me, I have no faith in that IEBC. Hata kama mimi natoka huko, mimi sina faith.
Jubilee wanaendesha tume ya IEBC na wao ni referee wa mpira. Referee anawezekanaje akaanza kucheza namba 9? Yeye ndio scorer. Hiyo haiwezi kuwa mpira. Hata pengine ile rugby ya vijana wetu wameweka fora dunia nzima kwa kuwashinda watu wa Fiji, pengine ingekuwa afadhali.
Ndio sababu tunasema tuungane pamoja kama Wakenya ili tulete mabadiliko. Sisi Kalonzo Mayana yuko hapo, Wetangula yuko na Raila, tuko pamoja, kitu kimoja. Wanafikiri tutasambaratika, nasema ng'oo, hakuna, haitasambaratika, tutabaki pamoja.